Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, ni kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo tuna mada nzuri sana. Mada ya leo inasema hivi kwamba kama baada ya kuomba ukaota ndoto hizi mbaya 13, fanya haya haraka sana. Umemaliza kuomba lakini unashangaa ndoto mbaya hizi zimekuja. Fanya haya haraka. Kusoma Yeremia 33:3, maandiko yanasema kwamba niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Lakini ukisoma Hesabu 23:23, Yesu mwenyewe anasema hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Lazima ujue kwamba safari yako ya maisha ya maombi, kuna wakati unashangaa, unajituma, unapambana, unaomba, lakini majanga yanazidi kuongezeka badala ya kupungua. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye umekata tamaa sana na maombi, lakini mimi nakutia moyo leo, usikate tamaa. Ndoto hizi hata kama umeziona, nitakuelekeza cha kufanya. Inawezekana umejiona unatembea uchi ndotoni wakati uliomba. Sasa hiyo ni ishara ya dhambi, ishara ya kwamba kutojibiwa maombi, pia ni ishara ya dharau na kudhalilika, kukosa heshima. Kuchunguza uhusiano wako na Mungu. Je, ni mtu ambaye unatenda dhambi au hautendi dhambi? Ni mtu ambaye unaacha mabaya au bado umeshikilia mabaya? Lakini ndoto ya pili, unapoona unafanya zinaa. Kufanya zinaa ndotoni ina maana ni kufanya mikataba ya giza, kuuza mwili wako, lakini pia kuchafua mwili wako. Ndio maana ukisoma Wakorinto wa kwanza 6:18 mpaka 20 anakuambia afanye zinaa hufanya juu ya mwili wake. Ina maana, je, haujui kama mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu? Kama pia inavyosema kile kitabu cha Yakobo sura ile ya 4 mstari wa kwanza mpaka 11. Lakini tatu, unaongea na maiti. Maiti ni ishara ya uharibifu, ishara ya roho chafu, roho iliyokufa, roho ya kishetani. Ukisoma Yakobo, amini Yohana 10:10 anakuambia shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu. Kwa hiyo unapoona maiti, ina maana ni roho ya kitu kilichokwisha kufa, roho ya mizimu inayotaka kuharibu maisha yako. Nne, unapitia kwenye matope au kinyesi. Hiyo ni ishara ya uchafu, dhambi, mateso, matatizo, magonjwa. Tano, umefungwa, ni ishara ya kushindwa kusonga mbele, kushindwa kupiga hatua, ni ishara ya kuzuiwa na kupata hasara. Sita, unakimbizwa na wanyama au mtu, ni ishara ya kushambuliwa na kutaka kuharibiwa, ishara ya kutaka kurudishwa nyuma, lakini pia ishara ya kutaka kudhuriwa. Lakini saba, umechomwa na kitu kikali, ni ishara ya kupachikwa roho chafu, kuharibiwa na kuteswa hapa duniani. Kwa hiyo ndoto ukiota umechomwa na kitu, ni sindano umeona inakuchoma, au ni mwiba, au ni panga, au ni mkuki, ni nini ambacho umeona kinakuchoma? Ishara hiyo huwa ni ishara ya uharibifu, ishara ya kuwekewa kitu kibaya kwenye mwili wako, ishara ya kutengenezewa magonjwa, ishara ya kupoteza uhai, ishara ya kuharibiwa. Nane, unapoibiwa nguo au viatu vyako. Nguo ni heshima, viatu ni heshima. Sasa unapoona unaibiwa, ina maana unapoteza ule utukufu, unapoteza ile heshima, unapoteza kile kibali, lakini pia unapoteza mwelekeo na mafanikio yako. Lakini tisa, upo peku. Peku ni ishara ya kupoteza utukufu, ishara ya kuchotwa nyayo, ishara ya kuharibiwa. Unapoota hiyo ndoto usikubali, kanseli kila mipango ya adui. Ndio maana ukisoma kitabu cha Asheri 33:24-25 anakuambia na Asheri akamnena, na Asheri abarikiwe kwa uzao, na akubariki katika ndugu zake, na achovye miguu yake katika mafuta, ili makomeo yake yawe ya chuma na shaba, na kadiri ya siku zake ndivyo na nguvu zake zitakavyoongezeka. Kwa hiyo unapoona uko peku, ina maana adui anaweza kuchota nyayo, kuharibia maisha, lakini pia kufunga hatima. Lakini ndoto ya 10, upo kijijini au shuleni ulikomalizia, kijiji au shule ulikomalizia, huko huwa ni ishara ya kurudishwa nyuma, lakini pia ishara ya kufungwa Kushindwa kupiga hatua, kushindwa kusonga mbele. Ni kama vile unasafiri unaenda mbele, baada ya kwenda mbele unarudi nyuma, kwa sababu kama umetoka kijijini umeenda mjini, kwa nini urudi kijijini? Na maana ni ishara unarudi kwenye msingi wa umaskini, kwa sababu kijiji au shule ukiwa chini, na maana hauna focus, hauna mwelekeo, hauna fedha, hauna mafanikio. Lakini ndoto 11, yai limeoza. Ukiota yai limeoza, hiyo ni ishara ya kupoteza baraka. Ndio maana ukisoma kwenye maandiko matakatifu anakuambiaje, mtu hawezi mzazi hawezi ukamwomba yai akakupa nge. Kwa hiyo yai ni baraka. Sasa unapoona limeoza ni kupoteza ile baraka, neema na kibali cha Mungu. 12, meno yamedondoka. Meno ni heshima, meno ni sauti, meno ni kauli, meno ni ile nguvu na kibali unapoongea. Sasa yanapokuwa yametoka, ina maana ndio maana watu unapokuta ametoka meno, kwanza anaongea kwa hofu, maneno hayatoki vizuri, lakini pia ananena maneno ya ajabu ajabu muda mwingine. Kwa hiyo lazima uwe makini na hiyo ndoto. 13 na mwisho ni unaposhangaa unang'atwa na nyoka, panya au mdudu yeyote au mnyama yeyote. Hiyo yote ni ishara ya uharibifu, kuingiziwa sumu za kichawi, kukonektiwa na madhabahu ya giza, lakini pia kuondolewa uhai na kuharibiwa ile hatima au kuibiwa ile hatima. Sababu unaweza umuone ni mnyama, unamwona ni mnyama, lakini kwenye ulimwengu wa roho inawezekana ni binadamu alitaka kuchukua uhai wako, alitaka kuchukua nyota yako, alitaka kuchukua maisha yako, alitaka kuharibu ile future ya maisha yako. Unapoota ndoto hizi usiache kuchukua hatua hizi. Kwanza omba rehema kwa Mungu, mwambie Mungu naomba unisamehe. Kwanza kabla hata ya kumwomba rehema, mshukuru kwa sababu Mungu amekuonesha mpango wa adui ambao unapangwa ili kukuangamiza. Baada ya kumshukuru Bwana wetu Yesu Kristo, hakikisha kinachofuata unaomba rehema. Mwambie Yesu akusamehe, akuoshe, akutakase, lakini pia waombee na kuwasamehe wote waliokukosea. Naomba rehema kama uliwahi kumkosea mtu na kumtamkia maneno mabaya. Baada ya hapo mwambie Roho Mtakatifu akusaidie kuagiza malaika wa Bwana ili watangulie mbele yako, washuke ili waanze kukusaidia. Kwa sababu unapomaliza kumwomba rehema Mungu, alafu ukakubali kuacha yale makosa na kutokuja kuyarudia, hapo hapo Mungu anasikiliza kutoka mbinguni. Ndio maana maandiko anasikia kwamba watu wangu walioitwa kwa jina langu wakiniita, wakajinyenyekeza na kuziacha njia zao mbaya, na mimi Mungu nitasikia kutoka mbinguni, nitawasamehe dhambi zao na nitawaponya na nitaponya ardhi yao. Kwa hiyo kumbe Mungu kusamehe ni simple. Watu wengi tunapokuja kwenye masuala ya Mungu huwa tuna complicate, lakini Mungu ni Mungu ambaye ni msikivu, ni mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira. Kwa leo badilika, unapokuwa umetenda dhambi, unapokuwa unapitia majanga, unapopia unapitia magumu, usiwe ni mtu wa kuacha kuomba rehema. Mpende Mungu, mwambie Mungu nisamehe, mimi ni mkosefu, na uwe tayari kuacha ile dhambi. Ulikuwa ni mzinzi, acha. Ulikuwa ni mchawi, acha. Ulikuwa ni mtu ambaye husamehe, anza kusamehe. Ulikuwa ni mtu ambaye unahukumu, acha kuhukumu. Ulikuwa ni mtu ambaye siku zote unawadhulumu watu, acha kuwadhulumu. Ulikuwa ni mtu ambaye huna maono, anza kuwa na maono. Ulikuwa ni mtu ambaye una hofu na mashaka, acha rafiki yangu. Kumbuka unapofanya hayo, ina maana moja kwa moja Roho wa Bwana atakujaa, Roho wa Bwana atakuongoza, Roho wa Bwana atakufanikisha, na ndoto zako lazima zitimie kwa jina la Yesu. Mimi nakupenda sana unayenisikiliza. Mungu azidi kufanyia wepesi na kukufanyia mambo makubwa ya ajabu usiyoyajua. I love you so much. God bless you. Yesu anakupenda kuliko kitu chochote. In Jesus name. Amen. Shalom.